Tulikuwa tunajifungulia vichakani, unaweza ukatoka uende Bumbuli au Lushoto hufiki. Kwa hiyo kwa changamoto ambazo tulikuwa nazo, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu zishaisha.
Tulikuwa tunapata shida sana kuhusiana na mambo ya uzazi, tulikuwa tunazalia njiani, lakini sasa tunashukuru Mola ishaturuhusu tunapata vizuri. Mama Samia tunakushukuru sana, asante sana, kazi iendelee.
Zamani tulikuwa tunakwenda kliniki na sehemu inayoitwa Bumbuli yenyewe ambayo ni hospitali kuu ya Bumbuli, lakini kutokana na uongozi wa Mama Samia sasa hivi tunamshukuru Mungu, changamoto hizi zinaanza kupungua.
Idi Msuya ni mganga mkuu wa halmashauri ya Bumbuli, yeye anaeleza namna walivyotekeleza mradi huo.
Mradi huu ulianza kutekelezwa tarehe 23 Aprili 2023 na unatarajiwa kukamilika tarehe 30 Aprili 2024. Ujenzi wa mradi huu unatekelezwa kwa kutumia njia ya force account.
Matumizi ya mfumo wa manunuzi wa udhibiti wa manunuzi ya umma NeST, ili kuendelea wananchi wote na fedha yao ya serikali ambayo inaletwa iweze kutumika sawasawa kupitia kwenye mfumo wa manunuzi kwa maana ya NeST. Mara kwanza tulikuwa na TANEPS, lakini sasa hivi serikali imeleta mfumo mpya wa manunuzi ambao unaitwa NeST. Kwa hiyo tunaendelea kuelekeza na nchini kote accounting officers kwa maana ya maafisa masuhuli wote ambao wanahudumia katika taasisi na mashirika ya umma, serikali za mitaa, kuhakikisha kwamba wanaendelea kutumia mfumo huu wa serikali ili kuendelea kudhibiti matumizi ya fedha za umma.
Makofi. Jiwe la msingi la jengo la mama na mtoto hospitali.